بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. قال رحمه الله تعالى: ومما لا يخفى على أهل العلم، na miongoni mwa yale ambayo hayafichiki kwa wanawazuoni, alladhina marasu at-ta'alif, ambao katika taalif wana mumarasa katika utunzi wa vitabu, wana juhudi katika hilo. Anna tahqiqa mithla hadha al-amal, kwamba kwa hakiki mfano wa amali kama hii ambayo amekusudia Sheikh kuifanya rahmatullahi alayhi, itatallabu sa'yan hathithan, hupatikanisha juhudi yenye nishati ndani yake, hathithan, ambayo inatakikana kutendeka kwa haraka, wa juhdan balighan, na inahitaji kadhalika juhudi kubwa, wa sabran jamilan, na subra nzuri au na subra, wa zamanan madida, na muda wa nyongeza wakati unahitajika wa ziada. Wa baada injazihi, na baada ya kukamilika kwake, yumkinu taalifu risala almatluba, huwezekana kuandikwa kwa risala iliyotakikana, bisuratin tatma'innu ilaiha an-nafs, kwa sura na muonekano ambao hutuliza nafsi, nafsi hutulizana, wayansharihu laha as-sadr, na kifua au vifua hukunjuka kwa furaha, waya'dhumu biha an-naf', na manufaa yake kwa risala kama hiyo yanakuwa makubwa, kipatikana juhudi na subra na wakati wa ziada na nashati na uchangamfu as-sa'i. Lidhalika, hivyo au kwa ajili ya hayo, faqad dhakartu lil-akhi al-mushari ilayhi khulasata hadha mu'tadhira, nimemtajia haya huyo ndugu ambaye tumemwashiria, nimemtajia haya ndugu mwashiriwa yule aliyemwomba andike risala, nimemwambia khulasata hadha, ufupisho wa haya niliyoyasema, kwamba hili jambo linahitaji juhudi, linahitaji wakati, ili tutoe kitu kizuri ambacho hufurahisha nafsi na hufungua vifua na manufaa yake yawe makubwa. Mu'tadhiran, kwa kumpa udhuru. Faqabila udhuri, akaukubali udhuru wangu. Jazahu Allahu khaira, Allah amjaza khairi. Walakinahu, lakin yeye aada yatlubu minni shuru'a fi hadha al-amal, akarudi tena kuniomba niliingie hili jambo. Wahabbani alayhi, na akanisisitiza juu yake. Hatha wa habba ala maana. Wabalagha fihi, na akafanya mubalagha, akachupa, akaenda mbali zaidi. Rajian minhu khairan kathira, wabalagha fihi, yani na akaenda mbali zaidi katika kunisisitiza na kunipa mori. Rajian minhu khairan kathira, akiwa akitaraji au nikiwa nataraji mimi kutoka kwake khairi nyingi, au yeye akiwa akitaraji kutoka kwenye hicho kitabu khairi nyingi. Fastakhartu Allah ta'ala, nikamwomba Allah ushauri wa kufanya istikhara. Wankababtu ala darasa, na nikajikita katika kuyadurusu mambo, wal murajaa, na kuyasoma na kuyarudia, qurabata 3 ashhur, takriban miezi mitatu. A'malu fiha laylan nahara, nikifanya jitihada na kufanya kazi katika miezi mitatu hiyo usiku na mchana.
Illa ma la budda minhu min al-amali fi mihnati, ukitoa yale ambayo yananilazimu mimi niyafanye katika shughuli zangu. Wanaumi alladhi la ghina anhu, na kulala ambapo kwamba la ghina anhu, yani siwezi mimi nikatoshelezeka bila ya kulala, lazima nilale. Lirahati jismi, kwa sababu ya kupumzisha mwili wangu. Hatta tamakkantu min i'dadi hadha alkitab, mpaka nikamakinika na nikaweza kukiandaa hiki kitabu. Alladhi baina yaday alqari alkarim, ambacho kiko mbele ya mikono ya msomaji mtukufu. Wewe ambaye umekishika hicho kitabu, basi ni jitihada za Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi. Walaqad kana yatatallabu min alwaqti akthara mimma qaddara lah, na kwa hakika ilitakikana muda wa ziada kuliko ule uliokadiriwa. Laula anna qisman kabiran min masailihi, lau kama si kwamba sehemu kubwa ya masaili yake, wa ahadithihi, na hadithi zake, qad kana muhaqqaqan indi, masaili mengi na hadithi nyingi zinazohusu janaizi, qad kana muhaqqaqan indi, vyote hivyo vilikuwa nimeshavihakiki, fi baadhi tasanifi, katika baadhi ya tungo zangu za vitabu. Kwa hiyo ilikuwa ni wepesi kuchukua tukule na kuweka. Walidhalika tarani, na ndio maana utaniona, uhilu alaiha, ninaashiria, fi batini minhu, katika baadhi ya sehemu ninaashiria rejea kitabu fulani, kama nilivyohakiki hili kwenye kitabu fulani, ndio maana yake. Walaqad hawaltu, na nimejitahidi, an astaqsiya fihi kulla ma lahu alaqatun bimawdu'ihi, nimejitahidi an astaqsiya fihi, maana yake astaqsi kwa maana bahathtu bahthan shamilan hatta balagha aqsahu. An astaqsiya fihi, kuliendea jambo kwa ndani kabisa mpaka nikafika mbali katika masail. Kila masala ninaendea kwa undani kabisa mpaka nifike mwisho wake. Fi kulli ma lahu alaqa, katika kila ambacho kwamba kina mafungamano, bimaudhuihi, na maudhui yake, maudhui ya kitabu, min almasail allati laha dalilu min alkitabi wa sunna, katika masala ambayo kwamba yana dalili na ushahidi kutoka kwenye kitabu na sunna. Wa a'radtu amma kana mustaniduhu mujarrad ar-ra'i, na nimeachilia mbali yale ambayo kwamba maegemezo yake hakuna zaidi ya rai tu, hayana maegemezo ya kuiegemeza, hayana aya wala hayana hadithi, hayo nimeyatupilia mbali. Wa a'radtu amma kana mustaniduhu mujarrad ar-ra'i, yale ambayo kwamba yanategemea rai tu za watu nimeachilia mbali. Lianna al-mawdu'a ta'abbudiyun mahad, kwa sababu masala kwa ujumla wake ni mambo ya kiibada tu, mambo haya ni mambo ya kiibada, hayahitaji rai. La majala lilqiyasi fihi, qiyasi hakina nafasi, qiyasi hakina nafasi, na rai za watu hazina nafasi. Illa ma la budda minhu min alqiyas aljali, isipokuwa qiyasi ambacho kwamba hatuwezi kukiacha katika alqiyasu aljali, qiyasu at-tard, alqiyasu qiyasu at-tard, sio qiyasu al-aks, qiyas ma'a al-fariq. Ama qiyasi ambacho kiko wazi, qiyasu tard, ya kuchukua far'un kupeleka kwenye asli na vikawa vimevaana katika hukumu, kiasi kama hicho tunakitumia. Ama qiyasu ma'a qiyasu al-aks au qiyas ma'a al-fariq, hivyo pia kuna vitupilia mbali. Wa awradtu fi awwalihi ba'd al-fusul wal masail allati la tudhkaru 'adatan, na nimeweka mwanzoni mwake baadhi al-fusul, baadhi ya fasl, wal masail, na masala, allati la tudhkaru 'adatan, ambayo mara nyingi huwa hayatajwi, fi babi al-jinaza, katika milango yanayohusu mazishi na majeneza, min ammati kutubi al-fiqh, katika vitabu vingi vya fiqh. Mithlu al-wasiya, mfano kuweka mlango unaohusu wasia kwa mtu anayetaka kufa.
Wa alamat husni al-khatima, na kutaja alama za mwisho mwema, wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo. Wa ba'dhuhu qad la yudhkaru fiha asla, na baadhi ya masala mengine huenda yakawa hayatajwi aslan. Mfano fasli ya tano, mithlu al-fasl al-khamis wa thamin wa tasi', kadhalika wal mas'alatu na mas'ala ya 30, wal faqra na faqra jim waw dal min al-mas'ala yaliyopo katika mas'ala ya 74 na mas'ala ya 98, 99, 105, 107, 113, 125, na fakra ya saba katika mas'ala ya 128, maa ahamiyatiha, pamoja na umuhimu wake, wa kathrati ibtila'i nasi biha, na kukithiri watu kutahinika nayo mambo hayo. Pamoja na umuhimu wake huwezi ukayakuta katika vitabu vingine, na umuhimu yaliyokuwa nayo mambo hayo na wingi wa watu kutahinika nayo, watawaturi alahadithi fiha, na kumiminika kwa hadithi nyingi katika masala hayo mpaka zikafikia tawatur. Walfaqra kadhalika, faqra ya 10 ni miongoni mwa hayo tunayozungumza. Walfaqra al-ashra minha, na katika faqra ya 10 ni katika hayo tunayozungumza pia, ambayo Sheikh ameyaweka, ambayo huwezi ukayakuta katika vitabu vingine. Ya Mubarak, wasil wasil wasil. Anasema rahmatullahi alayhi, wastawhaitu tartibahu, istawhaitu bimaana ataitu bih, wastawhaitu tartibahu min alwaqi', na upangiliaji wake nikawa nimeuleta kupitia uhalisia wa mambo jinsi yalivyo. Faftatahtuhu bifaslin, nikakifungua kitabu hichi kwa fasli niliyoiita ya kwanza, ma yajibu ala almarid, yale yanayopasa kwa mgonjwa, yale yanayowajibika kwa mgonjwa, yale yaliyowajibu kwa mgonjwa kuyafanya. Min arridha bilqada'i wasabri ala alqadar, kama vile kuridhia juu ya qada za Allah na mapitisho yake, wasabri ala alqadar, na kuwa na subra juu ya qadar, wa tarki tamanni almaut, na kuacha kutamani kufa, kwamba mtu mgonjwa akawa anasema bora nife. Wa adai alhuquq, na kuzirejesha haki kwa wenyewe, walwasiyati walishhadi alaiha, na kutoa wasia, kadhalika kushuhudisha watu mashahidi juu ya huo wasia ambao utautoa, uwe na mashahidi. Thumma, kisha mlango wa pili, talqinu almuhtadir, kumlakinisha yule anayekata roho. Wama ala man hadarahu min at-talqin wa amrihi bishahada, na yale yaliyo juu ya yule aliyemhudhuria huyo anayekata roho, min at-talqin, kwamba anatakikana amlakinishe, wa amrihi bishahada, na kumwamrisha atoe shahada, amwambie sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Thumma fasli ya tatu, ma ala alhadirina ba'da mautihi, ni yapi yanayowajibika kwa waliohudhuria, waliokuwepo hapo baada ya kufa kwake, wanatakikana wayafanye yapi? Min ghamdi ainaihi, kuyafumba macho yake, miongoni mwa kuyafumba macho yake, waddu'a ilah, na kumwombea dua wakati huo huo, wa taghtiyatihi, na kumfunika, wataajili bitajhizi, na kufanya haraka katika kumwandaa, walmubadarati liqada'i daini, na kuharakia kadhalika katika kumlipia madeni yake. Thumma fasli ya nne, ma yajuzu lilhadirina wa ghairihim, yale ambayo yanajuzu. Kuna ma ala alhadirina, yanayotakikana ya uwajibu, na ma yajuzu, yanayofaa, lilhadirina, kwa waliohudhuria, wa ghairihim, na wengineo. Miongoni mwa hayo ni min kashfi wajhihi, kumfunua uso wake huyu mayit, yajuzu. Tukisema yajuzu sio yajib, tukisema yajuzu sio yajib wala yahrum, yajuzu, yafaa. Kwa unaweza ukafanya, unaweza ukaacha. Min kashfi wajhihi, miongoni mwa kumfunua uso wake, Wa takbilihi, na kumbusu, walbukai alayhi, na kumlilia. Kwamba hakuna ukatazo kwa wametoa chozi, lakini sio kulia kwa maombolezo, kwa sheria imekukataza. Thumma fasli ya tano, ma yajibu ala aqaribi almayit, yale yanayokuwa ya wajibu kwa ndugu wa mayit. Miongoni mwa hayo min asabri waridha bilqadar, ni kuwa na subra na kuridhia juu ya qadari aliyopitisha Allah, wal istirja, na kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa ihdadi almar'ati ala zawjiha, na kumkalia eda mwanamke mumewe. Thumma fasli ya sita, ma yahrum alaihim, yale yaliyo ya haramu juu yao, minan niyaha, kama vile kuomboleza kwa makelele na sauti, wa darbi alkhudud, na kujipiga makofi mashavuni, wa shaqi aljuyub, na kupasua nguo katika juyub. Juyub ni sehemu hii unaweka shingo yako, sehemu ya shingo ya kanzu au kadha inaitwa jaib, walikuwa wanashika kisha wanararua. Wa ghairi dhalik, na yasiyokuwa hayo, kanaihi ala almanair, kama vile kutaja habari ya kifo chake. Hii ndiyo maana an-nai, kutaja habari ya kifo ala almanair, juu ya minara na sehemu za mwinuko, kama vile wa masauti ya maspika, au mtu akasimama juu ya mlima akawa anataja mema aliyokuwa akiyafanya na kulalamika kwake na kutaja habari ya kifo chake na kutaja yale walikuwa wakiyafanya watu zama za jahilia, kujifakharisha kadha wa kadha na vitu kama hivyo. Amesema mmoja katika jahilia, katika watu wa jahilia, in ana mit fan'ini bima ana ahluhu wa shaqqi alayya aljayba ya umma ma'badi, nikifa mimi fan'ini, hii ndio anai, bima ana ahluhu, nitaje mimi mke wangu, nitaje kwa yale niliyokuwa nayo, taja sifa zangu kem kem. Wa shaqqi alayya aljayba ya umma ma'badi, na unipasulie urarue kwa ajili yangu nguo, ewe mama yake Ma'bad. Hayo walikuwa wakiyafanya. Thumma fasli ya saba, an-na'yu al-jaiz, taarifa ya kifo ambayo inaruhusika, iko ambayo kwamba kuna aina haifai na kuna aina inafaa, na haya atakuja kueleza Sheikh rahmatullahi alayhi. Thumma fasli ya nane, alamatu husni al-khatima, alama za mwisho mwema, alama za mwisho mwema. Thumma fasli ya tisa, thanau an-nas ala al-mayit, watu kumzungumza vyema mayit, na kwamba nyinyi ni shuhadau Allah ala al-ard, nyinyi ni mashahidi wa Allah ardhini. Atakuja kutaja hadithi zake. Mtu akifa, Allah hutuma malaika wake kuja kusikiliza watu wasemaje juu ya marehemu, alafu wanarudi kwa Allah, anawauliza wanasemaje waja wangu? Wanasema malaika, waja wako wanamsifia mja wako. Thumma fasli ya kumi, ghuslu almayit, kumuosha mayit, wa hakadha ila dafn wa ziyarati alqubur. Hivyo hivyo na naishiria kutaja dafn, kuzika na kuzuru makaburi. Wa khatamtuhu, na nimekihitimisha kitabu bifaslin khas wa fasli maalum bibid'i aljanaiz, fasli maalum inayohusu ya uzushi yanayohusu masala ya majineza na mazishi kwa ujumla wake. Istawabtu fihi jamia, nimeorodhesha ndani yake jamia ma waqaftu alayhi, yote niliyoyasimamia na niliyoyapata, min albid'a, miongoni mwa mambo ya kizushi, mansusan alayhi, yaliyonasiwa, yaliyotajwa, fi kitabi min kutubi ahli alilm, kutoka katika kitabu miongoni mwa vitabu vya ulama, qadiman wa haditha, vya zamani na vya sasa. Aziyan kulla bid'atin ila mawdhi'iha, nikiwa nimeiegemeza kila bid'a kwenye sehemu yake, min kutubihim, kutoka katika vitabu vyao. Wama lam yu'za ilayhim, na ile ambayo kwamba haikuegemezwa kwao, fahuwa mimma yahkumu almanhaju alilmi fi usul albid'a annahu minha, fahuwa, basi hiyo au hilo ambalo sikuliegemeza, kusema kwamba hili limetajwa na shekhe fulani kwenye kitabu fulani, basi hilo mimma yahkumu almanhaju alilmi, Huingia katika yale yanayohukumiwa na mfumo wa kielimu fi usuli albid'a, kwamba hilo limo kwenye misingi ya bid'a. Mimma yahkumu almanhaj alilmi fi usul albid'a annahu minha, kwamba hilo limo miongoni mwayo misingi hiyo ya bid'a. Walakini lam ara man nassa minhum alaiha, pamoja ya kuwa mimi huenda sikumuona aliyeligusia hilo juu yake, lakini limeingia kwenye vipimo. Wa kathiru minha min bid'i al-asr al-hadir, na mengi yake katika sampuli hii min bid'i al-asr al-hadir, ni miongoni mwa bid'a za zama zetu hizi. Wa inni, na mimi Albani, la as'alu Allah, kwa hakika kabisa ninamuomba Allah tabaraka wa taala aliyetukuka na kutakasika, an yanfa'a bihadha alkitab, anufaishe kupitia kitabu hiki, kila man qara'ahu, kila atakayekisoma, wa yaktuba li ajrahu, na aniandikie mimi ujira wake atakayesoma na akanufaika nacho, bas Allah anipe mimi malipo ya kunufaika kwake huyo aliyekisoma. Ni jitihada zangu hizi. Wa mithlahu liman kana sababa taalifihi, na mfano wa hilo naliomba kwa Allah kwa yule atakayekuwa sababu, naliomba kwa Allah kwa atakayekuwa sababu ya kuandikwa kwa kitabu hiki. Namuombea pia hayo kwa Allah. Yule mtu aliyekuja kumwomba aandike risala pia namuombea kwa Allah, sababu yeye ndiye sababu. Sababu iliyosababishwa na nani? Na Allah. Allah ndiye musabbibu al-asbab, yeye kwa sababu lakini haikusababishwa. Waliman qama ala tab'ihi, na atakayesimamia zoezi lizima la uchapishaji wake hiki kitabu, namuombea pia kwa Allah. Innahu sami'un mujib, hakika yeye Mola wetu sami'un mujib, ni msikivu na ni mwenye kuwaitika waja wake. Na sami'u pia baadhi ya wakati huja kwa maana ya mwenye kuwaitika waja wake. Sami'a Allahu liman hamida. Ameandika haya katika mji wa Damascus, Dimashq, tarehe 24 mwezi wa Allah Muharram, shahrullah Muharram, mwaka 1388 Hijriya. Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, qaddasa Allahu ruha. Na sisi kadhalika tunufaishi kwa haya ambayo kwamba ameandika Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.